Hey friends, please welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, kindly subscribe and turn on notification bell. Yeah, and today guys, I'm back again with a new video. As you can see it in my kitchen. Yeah, and I want to show you how to cook a matoke. That one, a traditional matoke. How our mommies, our nyanyas, how they were cooking matoke. Yeah, and this is the ingredient which I'm going to use nikipika hii matoke. Yeah, na msinijudge sana, msinijudge sana, uchumi baya. Yeah, so guys, as you can see, niko na nduma mbili, avocado ni mbili. I have my bananas and my potatoes. Then I have my one kitunguu and nyanya. This is where I'm going to guthigira, kuzitayarisha. Yeah, so when we are cooking matoke, we are going to use these three things: the potatoes, banana, then sijui zinaitwa arrowroots, nduma. Yeah, and then finally nitakuwa na avocado zangu hapo. So weki maybe kuna wenye wanapikanga wanaeka nyama. Yeah, but for me I wanted to cook like our mommies, like our nyanyas. Yeah, venye mama zetu walikuwa wanapika na pia nyanya zetu. So guys, I'm going to use just these things: kitunguu, nyanya, viazi, bananas and nduma. Finally after that nitakula na hizo maavocado. Tutakula na hizo maavocado. Yeah, so guys, let me show you the procedure. Nianze kuzitoa ngozi, kuzitayarisha. But for me nitapika mchele kando, nitachemsha mchele kando and then tutamix na hizi. Mchele napika kando, nachemsha kando. Mchele tu kidogo, kamchele kweta katatosha. Then hii matoke niipike kando. Yeah, so guys, let's get into my kitchen. Niwashow venye huwa napika na ninajua mtaipenda. Inayo mtapenda guys. Inayo nawahakikishia. Hii ni chakula yenye nimelelewa nayo. Nimelelewa nayo huko ushago, so siwezi shindwa kuipika. Aha, najua kuna mwenye atasema hii Mama Twins wewe ni mchafu umeweka nyanya chini. Nimeziweka juu nitaziosha, siwezi pika kama sijaosha. So hizi zote lazima zipitie kwa maji. Hata si hata kwa soko zinawekagwa tu, hata hatujui zinawekagwa wapi. So hizi zote after kuzitayarisha lazima zipitie kwa maji mingi ya kuosha. Yep, so guys, as you can see, I'm done preparing. That is our potatoes, waru, and this is nduma and kitunguu, nyanya nimeziweka hapo, na hiyo ndio hope nimebalance. Mandizi si mingi, waru si mingi. Nduma ni kama zimekuwa mingi kiasi wewe. Nduma ni kama zimekuwa mingi kuliko waru. Yeah, so that's how I have prepared. Yeah, and the next part it's to cook. Yeah, I want to cook. Ziko hivyo. But nduma lazima uoshe mara tatu cause unajua kuna ile inakaaga sijui sasa nitawaelezea nini. Hiyo ukikula unasikia kama uko na hiccups. Ili usikuwe na hiyo kitu unahitaji unaosha hizi nduma mara tatu. But for me nitatumia a warm water. Yeah, nitatumia warm water ili zikuwe poa. Nitatumia warm water ili yani zikuwe safi kabisa. Yeah, for mandizi it's two time. Viazi pia ni mara tatu tu. Yeah, unafaa tu unaziosha poa ili isikuwe na hizo vitu. Yeah, so guys, I have just finished. Yeah, kitunguu ndo hiyo. Kitunguu ndo hiyo kwa moto inaiva. Yeah, nyanya nazo nimetayarisha ndizo hizo. Na hizo zingine ndio hiyo. Hii ni mandizi, watoto wameteta. Hey mambo, umeweka mandizi kubwa sana. Unataka itunyonge. Yeah, so takata into small pieces. Yeah, na tukiendeleaga kunini kuziosha bado kitunguu yetu ibage hii side. Yes. Nikizioshaga, nimesema mandizi inafaa ioshwe angalau mara tatu. Si unaona vitu zenye inatoa hizo. Yeah, so inafaa ioshwe angalau 3 times ili ikuwe safi. Nikimaliza niweke kwa hii maji next. Yeah, like that. Inafaa angalau ioshwe 2 to 3 times ili ishe hizi vitu. Sijui mbona inatoa hizi, though ukitaka mandizi ikuwe safi poa. Yeah, ukitaka ikuwe safi poa, mtu hutumia chumvi kuiosha.
Ukitaka mandizi itoe uchafu kabisa, mtu anatumiaga chumvi kuiosha, just like what I have done mine. So unaona vitu zenye imekuwa nazo huko chini, because nimetumia chumvi kuiosha. Pia nduma pia tutafanya the same thing. Yeah, nilisema kuna part mingi sana mtakuwa mna miss, because ni mimi huwa najishoot by the way. So maybe kuna part umemiss, nimenini aje, nimekatakata vipi, hizo process ya maybe kutoa waru kama nimekatilia. Najua kuna mwenye hukata hadi ngozi anakata, unaona huyo mtu amekata ngozi kubwa kabisa. So for mine kuna part mtakuwa mna. Yeah, kitunguu yetu imesha turn golden brown. Nitaadd nyanya, nyanya nazo ziive ive kidogo. Yeah. Nyanya zikiiva, mandizi yetu iko ready, nimeshaiosha. Iko hivyo guys. Simu yangu iko battery low, haiyakishi light. Yeah. Hizo zimekuwa safi, and the next part is these arrowroots, eh. These arrowroot nisema zinatakaga kuoshwa poa. So unaona maji inakaa maziwa. Unaziosha poa mara tatu, hata kama ni mara nne, zitoke uchafu kabisa. Zitoke uchafu kabisa. And then after nikimaliza hizo, niko na viazi zangu hapa. Yeah, niko na viazi zangu hapo zenye nitaosha. Si unaona maji venye inakaa? Yeah, I have told you I will show you process by process. Tutaziweka hapo, tuweke maji ingine safi. Yeah, nduma nimekata small sizes. Mandizi pia sijui kama zitakaa mukimo, lakini you just wait, you just watch till the end, muone venye itakuwa, mseme hey, msiseme mama tu sio mandizi sijui sitakaa kama ni supu unapika wewe, hata si nini. Yeah, nitajua kubalance ili ziive poa, zikae kitu poa, tena zisikae uji. Yeah, this tumesema tunaosha mara tatu. Na before. Yeah, nyanya zetu ni kama zimeiva na zinashika sufuria. Yeah, so ziko poa. Nyanya zetu ziko poa. And the second thing itakuwa kuadd this mandizi before nimalize kuosha nduma.
Waru ziko.
Waru ziko hapo kwa sufuria. Yeah, so ni add, nikoroge before nimalize kunini kuosha hizo arrowroot zetu. Mandizi iko hivyo. Yeah. And the next thing ni nikoroge zishike mafuta kwanza. After kukoroga zimekaa hivyo. Zimekaa hivyo. Sasa nimalize kuosha our arrowroot, niweke tena nikoroge zote pamoja, then niweke maji. But you just follow the procedures. Trust me, it will be very, very, very delicious guys, eh? Yeah, hii maji si chafu sana. Though bado nafaa nioshe round 3. This is round 2, there will be the round 3. But after that sasa kuna kuosha hizi viazi. Yeah, trust the process guys. Just trust the process, eh? Just trust my process and see how it will be. Eish. Sufuria kaingia kwa nduma. Just like that, like that, eh? So guys, iko hivyo, hiyo ni mandizi tupu. And this is the nduma and waru. So I will be up there. It's like hii sufuria yetu ita sufuria ni kidogo bana. Yeah, so iko hivyo. Wacha tungojee iive muone venye itakuwa. So I will add just little amount of water. Yeah, ziive. Nilikuwa nimeadd tu kidogo, isiugue kama sijamaliza ku. Yeah, but trust me, nimekuambia just trust the process, muone venye zitakuwa. Trust me, this will be the best food ever yenye nishaipika. The best food ever, eh? Yenye nishaipika. Yeah.
Iko hivyo, nime add just little amount of water, if you can see, eh? Just little amount of water, and then nita add salt. Nikiweka chumvi nifunikie ive, and you just see the end how it will be. So let me just the salt here. Hii ni chumvi guys. Yeah, so sitaki tena chumvi ikuwe mingi bana. Yeah, like that. And the last part nifunike ive, nafunikaga na hiyo, bora ni kifuniko, tugoje hadi ive. Yeah, inakaa very very sweet hata kama haijaiva. Si unaona haijaiva but inakaa very yummy, very delicious, eh? Na je ikiiva, na je ikiiva, je ikiiva itakuwa aje? Wacha kwanza niache kujisifu. Yep, so guys, I have told you just trust the process. Nduma iko mzima mzima. This is potato. Hiyo ni waru. Mandizi bado ziko, eh? Hizi ni mandizi. Kasupu kanono kanono. Yeah, that is our matoke. Ama matoke inafaa kukaa aje? Hiyo ndo matoke. And my battery phone is low, very low. Inasema iko low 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 low.
Lolo.
Yeah, so ziko hivyo.
Lolo.
So how is it? Yeah, so wacha tupakue. Wageni wetu waseme ziko aje. Yeah. So guys, serve it when hot. Si ndivyo wanasemaga? It serve it when hot. Nilisema tunazikula na mchele. Tunazikula na mchelele. Matoke and mchele for lunch, eh? Yeah, ziko hivyo. Alafu ka avocado hapo kando. Yeah, hizi ni za watoto na serve. Na ni mingi hizi watabakisha. Yeah, kuna viazi. Ni nini ingine hamjaona? Kulikuwa na waru. Yeah, just like that. Yeah, that is our food. Hiyo ndo za lunch. Ah, we soga na huko. Yeah. Wacha nakupea. Eish. Sivyo, wacha mchezo mingi. Ni nini nakusumbuaga wewe mtoto? Eish. Yeah, so guys, iko hivyo and serve it hot. Uniambie hapo kwa comment section nimepika aje ama mtasema hii ni uji si zagura.
My fork.
Hakuna chakula inakuliwa na fork. Chukua kwanza nakupea hii ya plastic.
Yeah. My fork. This is mine. Yes, this is mine.
Na pia nilikwambia wachange kutoka na vijiko nje. Yeah, iko hivyo miss.